Hii mambo ya goons ni jambo mbaya sana kwa sababu demokrasia, watu wanafaa kuwa na uhuru wa kuongea na uhuru wa kuassociate na uhuru wa kuteteza ile serikali yenye iko. So hili jambo ni jambo ambalo ningependa kulikemea sana kama mwanaharakati wa kidemokrasia. Ni jambo ambalo linapinga ama linazuia watu kujieleza ama kusema yale ambayo wanataka kusema. Ni jambo ambalo serikali inaweza kusuluhisha kama wanataka. Katika katiba yetu ya 2010, mambo ya security, kupewa security ya kila mtu na mali yake ni kazi ya national government, ile serikali kubwa, ile serikali kubwa. Kwa hivyo ukiona watu wanaenda mkutano wanapigwa, kwanza ni kukiuka haki zao, pili ni kurudisha demokrasia yetu nyuma. Ningetaka kutoa wito kwa wanasiasa wakome kutumia vijana. Vijana ni viongozi na ni watu, hata kama hawana kazi, usiende ukawapea 500 ama 200 ama 1,000 ukawaambia wavuruge mkutano ya yule mwanasiasa mwingine. Tungetaka kuwa na environment hasa saa hii tukielekea kwa uchaguzi, tungetaka kuwa na environment ambayo haina violence, haina hii kutumia nguvu, watu kupigana, watu kupigwa kwa mikutano. Ningetaka kutoa wito pia kwa vijana, msikubali kutumika kwa njia hii. Hii ni njia mbaya. Nikiwa kijana, tulikuwa university, tulikuwa tunapigania demokrasia, ndio ile Article 2A ikatolewa. Tulikuwa tunapigana na Moi na tunakataa kutumiwa kwa njia ile wanataka, ile wanataka. Tunafuata usawa, tunafuata truth, tunafuata truth. Kwa hivyo ningeenda kuwasihi vijana, msikubali kutumika. IG Kanja yeye ameangaliwa na Wakenya kama mkubwa wa ile polisi, na ukiangalia kikatiba polisi, hiyo idara ya polisi inafaa kuwa independent. Kwa hivyo hawezi sema anaambiwa na executive afanye nini ama ili ama lile, kwa sababu yeye anafaa kuwa independent. Ni police, National Police Service iko independent kikatiba. Kwa hivyo kama anatumika na executive ama ni kazi imemshinda, aseme, aambie Wakenya, aseme nimeshindwa na kazi. Na kama ni interference, anjiuzulu, aambie Wakenya nimeshindwa kuwalinda. Kwa hivyo mimi nimejitoa. Kwa hivyo hiyo ni wito mzuri kwa sababu polisi kazi yao haifanyiki. Haifanyiki.